Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho MWIJAKU amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo hii ni post ambayo alikuwa ameiweka katika ukurasa wake wa Twitter and then akaipiga screenshot na kuja kuihamishia huku Instagram. Kitu ambacho amekifanya MWIJAKU ni kuhusiana na, ni kama muendelezo, tunaweza kusema hivyo kwamba ni kama muendelezo wa kitu ambacho kilisha happen before, kwamba tuliona kabisa kwamba wazi MWIJAKU aliamua kuweka wazi jinsi gani ambavyo amejisikia vizuri kufuatia kwa ushindi ambao Harmonize ameupata baada ya kuachia nyimbo zake. Na at the end of the day ni kwamba katika tunzo za AEA USA, nazungumzia tuzo za Africa Entertainment Awards ambazo zinafanyika kule Marekani, Harmonize bwana amejizolea tunzo tatu. Sasa baada ya hapo ni kwamba Harmonize bwana akawa amemshukuru MWIJAKU pamoja na watu wengine kibao ambao wamekuwa wakimsupport na kumpa backup kama vile Mr Pimbi, Abi Kubanga na Ustaz Juma na Musoma. Ni kwamba baada ya hayo yote ni kwamba siku hii ya leo mapema kabisa asubuhi ni kwamba MWIJAKU ameamua tena kuweka posti nyingine ambayo hii ni posti ambayo inamzungumzia Harmonize na tunzo tatu ambazo ameshinda, na ameeleza jinsi gani yeye anavyojisikia proud baada ya ushindi huu ambao Harmonize amejipatia katika tunzo hizo za African Entertainment Awards huko Marekani. MWIJAKU ameandika kuhusiana na swala hilo, lakini pia vile vile ametupa dongo, ameweka dongo kwenda kwa Diamond Platnumz. Hii ni wazi kabisa kwamba hili ni dongo kwenda kwa Diamond kutokana na kwamba maneno ambayo MWIJAKU ameyaandika yanaonekana kabisa wazi dhahiri shahiri yatakuwa pia yanamuhusu Diamond Platnumz. MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba sema Konde Boy unadharau sana, umechukua tunzo mbele yao na mabosi wao. Ameandika hivyo kwamba sema Konde Boy unadharau sana, umechukua tunzo mbele ya bosi wao Mlangada, akiwa anamaanisha kwamba hapa anamzungumzia Diamond Platnumz kwa sababu hizi ni shutuma ambazo zimekuwa zikimfuata karibu sana Diamond Platnumz kwamba ana hizo desturi za mambo hayo ya kulangada, na hiki ni kitu ambacho Mange Kimambi ndiye alipostigi na amekuwa akipaisha sana hiyo mada kumuhusu Diamond Platnumz kwamba anatumia unga. So MWIJAKU ameandika hivyo kwamba sema Konde Boy unadharau sana, umechukua tunzo mbele yao na bosi wao Mlamadawa, amebaki akiduaa, alafu Konde unawazoom tu wala huna habari nao walangada. So hicho ndio kitu ambacho MWIJAKU ameandika, alafu chini katika caption akaja akaandika tena kwamba je, unawajua watoto wa Chitoholi? Ameandika hivyo kwamba je, unawajua watoto wa Chitoholi? Hii Chitoholi ni sehemu ambayo Harmonize anatokea kule Mtwara. Anatokea Mtwara maeneo ya Chitoholi. So ndio maana hapa MWIJAKU ameandika hivyo, akiwa ameandika kwamba je, unawajua watoto wa Chitoholi? Mtoto wa Chitoholi ameshasababisha ugomvi kwa walangada, wameanza kukimbiana mmoja mmoja. Ameandika hivyo. Sasa hatujajua kwamba hapa anamaanisha nini, labda hizi ni za ndani kabisa ambazo yeye MWIJAKU anazijua bado hazijaanza kusambaa huko mitandaoni. Inaonekana labda kuna sintofahamu, kuna ugomvi ambao unaendelea kule WCB baada tu ya Diamond kuchukua tunzo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hapa kuna maoni ya watu wengi sana. Baada ya MWIJAKU kuweka hiyo posti mtandaoni siku hii ya leo, ni kwamba hapa kumekuwepo na comment nyingi sana katika sehemu ya comment section bwana, maoni yamekuwa ni mengi. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Fundi Miguu ameandika kwamba bwana, ila huyu MWIJAKU angekuwa mwanamke sasa hivi angekuwa analea mimba kama zote. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Kakole de Santos ameandika kwamba tunzo zenyewe hata Mr Mwanya angechukua maana hazijulikani. Ameandika hivyo, mnaendelea tu kujisifia huku mitandaoni. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, tatizo Mwambino hajawahi kuwa na time naye. Hicho ndio kinachowaumiza kichwa zaidi ni kwamba Mwambino ni kama Davido na Burna Boy na wala sio kiki na wala sio hiki kijeba. Alafu tunzo zenyewe sasa unachukua tunzo ya King of East Africa Bongo Flava, ila kipengele hicho hakipo na hakijawahi kutokea popote. So kojoeni mkalale. Huyu anaitwa Esther Ron ameandika hivyo katika comment section katika page ya MWIJAKU. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, degree yako mimi nina mashaka nayo sana. Huyu ana mashaka na degree za MWIJAKU, maana MWIJAKU anadai kwamba yeye japokuwa ni mtu wa vituko huko mitandaoni, lakini ni msomi na ana masters, yani ana degree mbili. Sasa huyu mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, hizo degree za MWIJAKU yeye ana mashaka nazo.
Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, tena tegemeeni makolabo ya kimataifa kutoka kwa Harmonize kuanzia sasa baada ya kuchukua hizo tunzo Marekani. Watu wengi sana watakuwa wanamfahamu, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa huyu kijana akaanza kufanya kolabo nyingi international. Huyu ni shabiki nadhani wa Harmonize amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mwanaume gani unakuwa una makalio makubwa ukitembea na tikisika? Kwa mtu amesema bwana, tunzo gani hiyo bwana? Tunzo ya korosho au ni tunzo ya nini? Mbona sisi hatuna habari? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kaka, acha shobo, Mwijaku tulia kabisa utaliwa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli huyu jamaa anafurahisha. Kwa mtu anasema wewe Mwijaku unakosea sana, tena unakosea mno, unamkosea Diamond Platnumz na wewe dai acha mwambie tu asikuzoee bwana, maana ametafuta ni huu ni utafutaji gani wa kiki za kijinga huku, wala sio hizi wala sio kiki, ni kwamba amemdharau sana. Baba Levo, na wewe pia unamwachia vipi huyu jamaa anazidi kuchafua jina la bosi wako hivi? Anakudharau waziwazi kabisa. Mama Dangote, mwambie mwanao hizi ni dharau, amchukulie hatua huyu jamaa. Huyu anaitwa Hot Small Baby ameandika hivyo. So ni kwamba kuna mashabiki hapa wa WCB wamekerwa sana na hiki kitendo cha Mwijaku kuzungumza haya mambo, ni kama vile wameona anamchafua au anachafua jina la Diamond Platnumz. Kwa hiyo huyu shabiki bwana amesema kwamba Diamond kwanza kabisa anatakiwa amwambie huyu jamaa aache hii mambo ya kumsema sema huku mitandaoni, lakini pia vile vile amesema pia Baba Levo na yeye pia inakuwaje akiwa kama chawa anashindwa kumtetea bosi wake, anamwacha bosi wake akiwa anazungumziwa maneno mabaya kiasi hiki mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Hii inaharibu image, inaharibu brand nzima ya Diamond Platnumz. Mambo ya kulangada sio vitu vizuri sana. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakaamini hizi habari alafu ikatengeneza picha mbaya na zikasambazwa zaidi habari nyingine mbaya kumhusu Diamond Platnumz, japokuwa hata kama zikiwa sio za ukweli. Kwa hiyo watu wengi sana hapa wamekuja kushauri kwamba Diamond achukue hatua kuhusiana na swala hili. Baba Levo naye pia asinyamaze kimya, amjibu Mwijaku kwa hivi vitu ambavyo anamuaccuse bosi wake. Lakini kuna mwingine hapa amemtag mpaka Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, amemwambia kabisa kwamba Mama Diamond amwambie mwanae asiwe anaruhusu vitu kama hivi vile vinazungumziwa huku mitandaoni na watu kama hawa kina Mwijaku kiurahisi rahisi tu, na yeye akawa anaviacha vislide. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuhusiana na hii issue bwana, hii ni publicity. Kwa upande wangu mimi nikiitazama hii situation the way ilivyo, ni kwamba Diamond sidhani kama atakuwa anaweza kamind vitu vidogo kama hivi, kwa sababu hii ni publicity, na kwa mtu ambaye anaijua biashara ya muziki showbiz the way ilivyo, ni kwamba hakunaga bad publicity. Publicity zote zina manufaa makubwa tu kwa msanii, hata kama azungumziwe vizuri au azungumziwe vibaya, vyote vile yeye ni win-win situation, hawezi akafeli kabisa kwa hii system ya yeye kuzungumziwa, kwa sababu kulikuwa kuna habari nyingi sana negative ambazo zilikuwa zinamhusu Diamond, lakini hatujawahi kumuona akichukua hatua. Labda ni issue labda ya Naseeb Junior alivyokuwa anazungumziwa na Mwijaku, ndio Tanasha aka catch feelings na akaamua kumchukulia hatua Mwijaku. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, una kipi cha kusema kwa haya mambo ambayo Mwijaku amekuwa akiyasema huku kumhusu Diamond? Amekuwa akimkandia sana Diamond na kumpaisha Harmonize. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Unahisi kwamba Mwijaku yuko sawa au anachofanya sio sawa? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.